Bana, Wazalamu wanasema kidile mwali kivike. Baada ya kusubiri muda mrefu sana, baada ya watu kutetemeka studio, hatimaye siku imewajia. Ni michuano ya Samia Cup ambayo inachezwa chini ya usimamizi wa Crown Media ambayo chini ya Mfalme Ali Saleh Kiba imeandaliwa hapo. GSP ni moja ya timu ambayo inakwenda kucheza michuano hiyo. GSP ni moja ya timu ambayo inawania ubingwa wa michuano hiyo, na hapa tuko na msemaji mwenyewe anasema ndio semaji la Kariakoo, yani Kariakoo yote yeye kwenye usemaji iko chini yake. Tutakwenda kupiga naye story nyingi, tutaenda kujua anakwenda kucheza na nani, anakwenda kufanya nini na ni nini ambacho kitaenda kutokea kwenye dakika 90 za kesho. Mambo vipi?
Mambo poa, sijui wewe bro.
Safi. Tuambie jina lako ni nani na ni msemaji wa timu gani?
Kwa majina naitwa Faraji Saleh Kiba, ni msemaji semaji la Kariakoo na semaji la GSP Football Club.
Bana, hapo katikati kuna Kiba, umewakimbia Clown.
Amna, ni wao wanawakilisha Clown, mimi na support nyumbani Kariakoo.
Bana, kesho mnakwenda kucheza mchezo wa kwanza wa Samia Cup. Kwanza tuambie mnakwenda kucheza na timu gani?
Sisi tunaenda kuwakilisha Samia Cup. Mechi yetu ya kwanza tunacheza na King Lion. Mechi yetu ya kwanza katika group letu tupo sisi GSP wenyewe, tupo na Clown, tupo na Lamata na King Lion. Mechi yetu ya kwanza tunacheza na King Lion.
Mnakwenda kucheza mchezo wa kwanza. Kariakoo msimu uliopita wa Ramadhani ilikuwa ni gumzo GSP. Kila unapozungumza inaitwa kila unapozunguka inatajwa GSP. Tujalie maandalizi yenu ya msimu huu. Hamjashiriki Ramadhani Cup, lakini mmekwenda kushiriki michuano mingine mikubwa ambayo ni imebeba jina la rais wa nchi.
Watarajie makubwa kwa sababu GSP kama GSP, ukihitaja GSP umehitaja Kariakoo. Ukihitaja Kariakoo umehitaja GSP. Watarajie makubwa kwa sababu kila tunapoingia lazima tuache alama. Tuache alama kokote pale tournament zozote tulizoshiriki. Tunafika katika sehemu nzuri, either tuchukue kombe kabisa ama tuwe tishio katika tournament. Kwa hiyo nawaahidi mashabiki wa GSP wasife moyo, watuendelee kusapoti kama walivyotusapoti mwaka jana na miaka yote. Watarajie makubwa kutoka kwetu safari hii.
Faraji, mnakwenda kucheza michuano ya Samia Ramadhan Cup. Tuambie kwanza kabla tujafika kuizungumza GSP kiundani, michuano ya Samia, wewe ukipata dakika moja ya kuizungumzia michuano hii, kwako wewe ni nini kinakuja na mara ya kwanza wakati mnapokea taarifa, ni nini kilikuja mezani mwenu?
Cha kwanza tulijisikia faraja. Tulijisikia faraja kuwepo katika tournament hii, kuwa wamoja ambao wawakilishi, tutawakilisha Kariakoo, tutaibeba bendera ya Kariakoo kuiwakilisha katika tournament hii ya Samia Cup. Cha kwanza nawapa sharuti walioandaa tournament hii kwa ajili, na kikubwa zaidi kutaja jina la mama, kwa sababu bila mama hakuna chochote. Mtoto bila mama huwezi kukua. Mama ndo kila kitu. Pia nampongeza Rais wa Crown Media Ali Saleh kwa kuweza kutengeneza hii mipango. Hii ni moja kusapoti kazi ya mama. Mama anasapoti kila nyanja. Tunaona kwenye mipira anagusa, kwenye maendeleo anagusa ya kila aina. Kwa hiyo ni moja ya faraja kujoin katika hii tournament kama GSP, na tunashukuru na tumefurahika sana watoto wa Kariakoo kuwepo katika haya michuano.
Kila michuano ina usajili wake, ina taratibu zake na mambo yake. Msimu uliopita GSP ilikuwa tishio, lakini kuna wachezaji wameondoka kama Robert Koyala, amepata nafasi ya kwenda kucheza Pamba. Una wakina Lasane, hao wote ni wachezaji wa kigeni ambao hawako sasa hivi nchini, wanacheza huko timu nyingine na ni kubwa tu. Lakini una wachezaji wanacheza ligi kuu ya Zanzibar. Tuna wachezaji wanacheza ligi daraja la kwanza. Hiyo ilikuwa ni muunganiko wa GSP. Tujalie sasa msimu huu, kwanza ni wachezaji gani ambao tunawakosa? Ukiachana na Robert Koyala, ukiachana na Lasane, ni mchezaji gani ambaye tunamkosa? Yani kwamba unaweza kusema bana ni mchezaji huyu na huyu tunawakosa.
Na imani katika mchezo wa mpira kuna maigizo mapya lazima yawepo. Kuna wengine wataenda kwenye matimu zingine kuongeza step, na kuna wengine watakuja kukava zile nafasi. Kwa hiyo tutarajie makubwa. Tuna vijana wapya wapo ambao watapeperusha bendera ya GSP, na pia tuna wengine ambao waliotoka. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, kwa kuwa GSP ni kituo kikubwa ambacho kinaweza Kinakuza vipaji na kuendeleza ndoto za vijana mbele katika tasnia ya mpira.
Bana, twende sasa kwenye michuano. Amna kabisa, umejitazama. Kesho King Boss amechomoka kwenye ngapi?
King Lion.
King Lion.
Nawapa habari King Lion. Sisi ni GSP. Na imani mmeshuhudia katika draw iliyozungushwa pale Clown FM, mmeshuhudia jinsi ilivyotajwa GSP tu. Vimuhemuhe vilikuwa viko juu sana. Watu walishtuka. Miemko ilikuwa mikubwa, watu waliogopa. Kwa hiyo tunawapa angalizo King Lion kwamba sisi GSP ni wakali wa hizi kazi. Kwa hiyo wajipange, sisi tumekuja kuchukua kombe, hatujaja kushiriki. Tumekuja kuchukua kombe, hatujaja kushiriki. Kwa hiyo wajipange vizuri, kwa kuwa michuano ni migumu, hakuna michuano mepesi kokote pale. Michuano ni migumu na watu wamejipanga na watu wamewekeza katika hii michuano. Kwa hiyo naamini, mimi nazungumzia upande wangu wa GSP, naamini timu yangu ilivyo na pia tunaendeleza tulipoishia. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Kwa hiyo katika grupu letu watu wajipange.
Bana, kesho mechi yetu ni ngapi?
Kesho mechi yetu ya pili. Mechi yetu ya pili na imani kwenye ratiba leo ndo ufunguzi. Kesho sisi tutacheza mechi yetu ya pili na King Lion pale. Ratiba nilivyoisoma ni kama saa 5 hivi, kitu kama hicho.
Lakini kwenye group ile mna Crown ambaye ndio mwenyeji, mna Lamata, mna King Lion na GSP. Bana, King Lion wako na mapikipiki, sije wakawatoa nduki.
Hawawezi. Wanasema wako na mapikipiki wakaendeleza na fani yao mapikipiki. Sisi ni watu wa mpira. Na pia Clown habari zetu wanazo. Tuliwasurubu pale mwaka jana Ramadhani Cup. Habari zetu wanazo, sio wageni. Na ndio maana uliona miemko ilikuwa mikubwa pale juzi kwenye upangaji wa draw. Wenyewe wanatujua Clown sisi ni nani. GSP hatuna mechi za kitoto. Mechi zote dabi ni mechi zote final.
Lamata Village walikuwa wanatamba kwamba wao ni waigizaji, kwa hiyo wanaweza kuigiza maisha ya mtu yoyote yule, hata nyinyi ambao mko nao kundi moja wanaweza wakawaigizia na bado wakawafunga.
Ushasema waigizaji. Mwigizaji atabaki kuwa mwigizaji. Sisi ni watu wa live, wa show live. Yani reality yani. Hatuna live, hatuna kuigiza. Sisi ndio wenye kazi hizi. Wale watabaki katika kuigiza, wataigiza, watamaliza. Sisi tunapita, tunaongoza group. Na kuhakikishia hivi. Na wahakikishia mashabiki wa GSP, sisi ndo tutaongoza group A. Tunapita kwa kishindo kabisa.
Bana, sasa zungumza mikakati ya mechi kesho ikoje kwa upande wa mashabiki na vitu vingine kama hivyo.
Mikakati ya mechi na mipango yetu ya mechi, alhamdulillah tunamshukuru Mungu, tumejipanga vizuri sisi pamoja na kabineti yetu nzima ya timu, pamoja na rais wetu Naif Hazen, pamoja na kocha na kapteni, timu iko vizuri, hatuna injury. Sisi timu yetu ni ile ile tu. Lakini kuna vijana wengine ambao wamepata bahati mwaka jana wamesajiliwa Pamba, wako ligi kuu, wengine wameenda Zanzibar. Kwa hiyo sisi GSP tunazalisha vipaji, tunatimiza ndoto za vijana katika tasnia yetu hii ya Kariakoo na eneo letu hili la Kariakoo. Kwa hiyo tunaahidi mambo mengi, mashabiki wa GSP wajitokeze kwa wingi, tuendelee tulipoishia, haiishi mpaka ishe.
Bana, wazungu wanasema is not over until it's over. Tuambie sasa, zungumza na mashabiki wa GSP, waambie neno lolote wa Tanzania, waambie neno lolote wapenda mpira.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema kufika mwaka huu. Alhamdulillah, sisi kama GSP tunaunga mkono michuano hii ya Samia Cup. Pia natoa pongezi kwa uongozi wa Clown, kakaangu Alikiba kwa kuweza kuandaa kitu kama hichi kikubwa. Cha kwanza tunasupport mpira, tunasupport maendeleo ya mpira na pia tunamsupport mama. Mama kama Mama Samia. Hakuna kama Mama Samia. Tunaona mama anavyopambana na nchi yetu hii. Tunaona mama alali anataka vijana wake tufike, tutimize ndoto zetu. Vijana wafike mbali. Mama anapambana kila nyanja. Kwenye mpira anagusa, kwenye ngumi anagusa, kwenye kila nyanja mama yupo. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa kutumia jina la mama. Tumeingia na sisi kama GSP tunaiwakilisha Kariakoo. Tunawaahidi mashabiki wa GSP wajitongeze kwa wingi. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa rais wetu Naif Hazen kwa Kwa kutokata tamaa, kwa sababu ujue katika jambo la kuendesha klabu, na imani unajua klabu ina mambo mengi Sheikh, unatakiwa uwekeze.
Hiyo mzigo wa kutosha.
Watu wanawekeza, watu wanatia pesa ili mradi jambo liende. Kwa hiyo Mungu amjalie kheri, amjalie afya, amzidishie penye mapungufu, asikate tamaa kwa sababu manufaa yanaonekana, anaekeza na kuna vijana wanatimiza ndoto zao, kama hao wengine wameenda ligi kuu Pamba na wengine pia watafata. Ni hicho tu.